Kushukuru kwa nafasi hii ambayo umetupatia tena Jumapili hii ya kwamba tunaweza kusikia neno lako lenye uwezo. Na Bwana, tunajua ya kwamba una kusudi nzuri na maisha ya kila mmoja wetu. Tunajiachilia kwako, tunaomba Bwana ukatusaidie, tunaomba Bwana ukatutie nguvu, tunaomba Bwana ukatembee nasi, nena nasi tena kama jinsi ambavyo umeendelea kuzungumza nasi kila mara, kila wakati tumekuwa tukisikia sauti yako, sauti yako ya upole, sauti yako ya huruma, sauti yako inayoinua mioyo yetu. Tunajiachilia kwako Bwana, tunasema umetukuka, tunasema wewe ni baba yetu. Tunakupa sifa Bwana, tunakupa utukufu, maana milele utabakia kuwa Mungu, maana milele utaabudiwa milele Bwana. Tunakuabudu na tunakutukuza kwa kuwa umetenda mema na umetenda mambo ya ajabu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kila mmoja aliye kanisani Abundant Life Center mpatie Yesu makofi. Hallelujah, glory to God. Amen. Mungu akubariki sana uliyekuja praise and worship. Mungu pia wabariki sana kwa wale ambao wanaungana nasi popote mlipo katika social media. Tunawakaribisha sana sana sana, tunawapenda. Jina langu ni Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. Na tunakuja na ujumbe wa kukutia moyo, ujumbe ambayo unaachilia na kuonyesha kusudi la Mungu katika maisha yako. Na tunaendelea na somo ambalo nafikiri ni somo letu la sita kama sijasahau, ambalo tumekuwa tukiongea kuhusu kusudi la Mungu katika maisha yako. Na Jumapili iliyopita tukakuwa tunajadili ama kufundishana kuhusu discovering your purpose in God. Discovering the purpose of God in your life. Kwa hivyo hii na entitled part 2. Ni kuendelea kwa kile ambacho nilihubiri Jumapili iliyopita, kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Na nitakukumbusha hivi ya kwamba tulisema hivi, kama kuna kitu cha kuhuzunisha, kama kuna kitu ambacho kinahuzunisha Mungu zaidi, kama kuna mkasa mkubwa ama jangwa kubwa zaidi ya korona ambalo linaweza kupata mwanadamu, ni mwanadamu ambaye ameishi katika ulimwengu huu pasipo kujua ni kwa nini ameishi. Ni vibaya sana kutumia miaka ambayo Mungu amekupa duniani na kutoelewa ni kwa nini ulizaliwa, kutoelewa ni kwa nini uko hapa. Na nyakati ambazo tunaishi ni nyakati ovu, ni nyakati ambapo mambo yamekuwa magumu, uchumi umekuwa mgumu, magonjwa yamekuwa mengi, vifo vimekuwa vingi, na mara nyingine unaweza kujaribu kutafuta maana ya maisha haya ukakosa. Lakini niko hapa kukutia moyo kwamba kando na yote ambayo tunapitia kama wanadamu, kando na mapito mazito ambayo tumepitia kama taifa, nataka nikwambia kwamba Mungu yuko na kusudi bado na maisha yako. Mungu hajamalizana na wewe bado, ati kwa sababu kuna mambo magumu ambayo umeyapitia. Nataka nikutie moyo nikwambie bado Mungu ako na kusudi na sisi. Leo tunaendelea kuhusu discovering your purpose in God. Na nitaanza kwa kusema ya kwamba our God is a God of purpose. Mungu wetu ni Mungu wa makusudi. Na basi kama Mungu wetu ni Mungu wa makusudi, kumaanisha hivi ya kwamba chochote Mungu anachokiumba lazima kiwe na kusudi. Mungu wetu ni Mungu wa makusudi, kumaanisha chochote alichokiumba kina makusudi. Kwa hivyo nataka nikwambie wewe ambaye Mungu amekuumba, kwa maana Mungu ni Mungu wa makusudi, inamaanisha ya kwamba Mungu yuko na kusudi na maisha yako. Tuliona the purpose, the word the purpose means the reason of the existence of a thing. Ni ile sababu ambayo kitu kimekuwepo ama kiko. Ile sababu kuu inayofanya kitu kipatikane mahali kwa wakati fulani, basi lile ndio kusudi. Kwa hivyo wewe ambaye Mungu amekuumba, nimesema Mungu ni Mungu wa makusudi. Kwa hivyo Mungu yuko na kusudi na maisha yako wakati alipokuwa na kuumba na wakati alipokuwa na kuleta katika ulimwengu huu. Kingine pia ambacho ningetaka kukukumbusha ni kwamba The purpose of God is the source of meaning and significance in your life. Kusudi la Mungu katika maisha yako wewe mwanadamu ndilo litakalokupatia maana na ule uthamani ya wewe kuishi. Kusudi la Mungu ndiyo chanzo cha wewe kujua maana ya kuishi. Maana wengine tumeishi pasipo kujua maana ya kuishi ni nini. Maana unapokosa kujua maana ya kuishi, utakata tamaa, utasikia kuchoka, utasikia kuvunjika moyo. Lakini nataka kusema kwamba kusudi la Mungu ndiyo chanzo cha kututia nguvu, ndiyo chanzo cha sisi kuona maisha maana yake ni nini, na pia kuona uthamani wa maisha tulionayo. Kwa hivyo hatuwezi kuona uthamani wa maisha yetu pasipo kujua kusudi la Mungu. Hatuwezi kuona umuhimu wa maisha haya Mungu ametupatia pasipo kuelewa umuhimu wa kusudi la Mungu. Kwa hivyo kusudi la Mungu ndiyo chanzo ama ndiyo msingi wa maisha mwanadamu. Ndiposa anasema ni vibaya sana uishi miaka 60, 70 pasipo kujua kwa nini uko hai. Inahuzunisha kukaa miaka mingi duniani pasipo kuelewa Mungu alikuwa na lengo gani, Mungu alikuwa na sababu gani alipokuleta katika ulimwengu huu. Kwa hivyo usisahau hii ya kwamba you are a person that has a purpose of God. Wewe ni mwanadamu ambaye umebeba kusudi la Mungu. Kingine ambacho ningependa kusema pia ni kwamba hivi, kwa sababu tumezaliwa katika ulimwengu huu, ninapoongea kuhusu kutambua kusudi la Mungu, kusudi la Mungu si kwamba ni kitu ambacho unajitengenezea. It's not something that you create yourself for. Hapana, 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 hapana. Huwezi kuumba kusudi la Mungu katika maisha yako. Unachohitaji ni wewe kutambua lile kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo tunapoongea kusudi la Mungu, hakuna jinsi unavyoweza kujitengenezea kusudi la Mungu la kwako. Hapana. Hivi kumaanisha ya kwamba kusudi la Mungu tayari lipo, lakini kile kinachohitajika kwa mwanadamu ni yeye kutambua, to discover, ni yeye kujua ya kwamba ni kusudi gani ambalo Mungu tayari ameweka. Kwa hivyo usipate kuumwa kichwa ukijaribu kujitengenezea kusudi la Mungu maishani mwako. Already there is a purpose that God has ordained for you. Kuna kusudi ambalo Mungu tayari amekuwekewa. Kwa hivyo unachohitaji ni wewe kutambua. Unachohitaji ni Mungu kufungua macho yako kujua ni lengo gani ambalo alikuleta katika ulimwengu huu. Kwa hivyo kusudi liko tayari, si kwamba halipo. Amen. Ni wewe unahitaji kutambua kusudi la Mungu. Sasa kuna maswali ambayo ni tano ambayo ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu yoyote, na haya maswali matano inabidi ujiulize kabla hujakufa. Kuna maswali matano ambayo nitakwambia, ambayo utayanakili pia, ambayo yatakusaidia wewe unapoishi hapa duniani, yataamua mambo fulani katika maisha yako ya ulimwengu huu. Haya maswali matano na kuomba ujitahidi, kama ulikuwa hujajibu yote, ujitahidi uwe na majibu yake, maana ni maswali muhimu kwa maisha ya mwanadamu yoyote. Na jinsi utakavyojibu haya maswali matano itaamua, cha kwanza, what will become of your life here and after. Unapojibu haya maswali matano ambayo nitakwambia leo, itaamua maisha yako leo ya hapa yatakuweje na maisha yale yajayo. Kwa hivyo unapojibu haya maswali matano yataamua, yanaweza kukuelekeza yakakuambia maisha yako hapa duniani yatakaa vipi na maisha baadaye. Bwana Yesu asifiwe. La pili, unapojibu maswali haya tano nitakupatia ni kwamba utaelewa if you will die fulfilled, sad or happy. Utajua ya kwamba unapofikia muda wako wa kufa, utakufa ukiwa umesikia kutosheka, kuridhika, utakufa ukiwa umefurahia, ama utakufa ukiwa umehuzunika. Haya maswali matano ukiyajibu leo, basi unaweza kujua kwa uhakika siku utakapokuwa umekufa. Je, utakufa ukiwa na furaha ama utakufa ukiwa na huzuni? Cha tatu, unapojibu haya maswali matano ambayo nitakwambia, itaamua maamuzi unayoyafanya. Itakupatia mwelekeo ya maamuzi ya maisha, because we are a product of our decisions. Ya kwamba wewe na mimi ni matokeo ya maamuzi. Narejelea, Maisha yako, matokeo yoyote katika maisha ya mwanadamu yanatokana na maamuzi aliyofanya. Leo uko katika ibada hii Jumapili hapa Mwikali ni kwa sababu umeamua kuja kanisani. So we are a product of our decision. Maisha yetu sisi ni matokeo ya maamuzi yetu. Kumaanisha hivi, wakati unapokuwa umejibu maswali haya tano, yataamua maamuzi yale utakuwa unayafanya ukiwa duniani. Kwa hivyo kumaanisha unapoyajibu vizuri haya maswali yatabadilisha pia maamuzi unayofanya. Kuna maamuzi umefanya wakati wa nyuma ambayo hayakuwa sawa. Kuna maamuzi ambayo umeyafanya wakati wa nyuma ambayo yalikuletea hasara. Lakini unapojibu maswali haya tano utaanza kuelewa ya kwamba kuna maamuzi fulani lazima utayabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na si maamuzi peke yake pia ambayo yataamuliwa, the priorities in your life. Vitu ambavyo unavyovipea kipaumbele katika maisha yako. Ni vitu gani kwako wewe ni muhimu sana? Because vitu ambavyo vina uthamani kwako maishani utavipatia wakati. The things we value are the things that we give time to. Chochote ambacho unachokithamini ni kitu ambacho utakipea muda. So katika maswali haya kuyajibu yatakusaidia wewe pia kuelewa hivi ya kwamba kuna vitu ambavyo unapaswa kupatia kipaumbele. Kuna vitu ambavyo lazima utaachana navyo ama utavipatia nafasi ya nyuma, hautavipiana nafasi ya kwanza. Katika maisha yako kuna vitu ambavyo vinafaa kuchukua nafasi ya kwanza. Mungu, uhusiano wako na Mungu ni kitu ambacho ni muhimu na unahitajika kupeana nafasi yako ya kwanza pamoja wewe na Mungu. Kando na maamuzi yako pia, unapojibu maswali haya pia yataamua tabia ulio nayo. Tabia unayokaa nayo. Kuna tabia zingine ambazo ukishaelewa kusudi la Mungu katika maisha yako, basi unabadilisha mwenendo, unabadilisha usemi wako, unabadilisha jinsi unaishi, na tabia zako zinabadilika kwa sababu unaishi ukiona zaidi ya kuishi. Kwa hivyo tunapoanza sasa ni hivi, swali la kwanza ambalo mwanadamu anafaa kujiuliza, wewe na mimi, who am I? Mimi ni nani? Na tunapoongea swali hili ya kwamba wewe ni nani, we are talking about your identity. Tunaongea kuhusu kitambulisho chako. Who are you? Wewe ni nani? Mgeukie mwenzako muulize, wewe ni nani? Maana watu wengi hawajajua wao ni nani. Katika ulimwengu ambao tunaishi leo, tuko na kitu tunaita identity crisis. Watu hawajitambui wao ni kina nani. Na kwa sababu watu hawajitambui ni kina nani, wameng'ang'ana na kujaribu kuwa watu wengine ama kuwa mambo ambayo Mungu hakutamani wawe. Tumekopezia watu, tumetaka kuishi kama fulani. Nataka nikwambie hivi ya kwamba Mungu hakukuumba wewe uwe copycat. Sijui kama mnanielewa. Mungu hakukuumba ili uigize wengine. Mungu hakukuumba ili maisha yako yafanane na mwingine. You are original and you are unique in your own way. Wewe ni wa asilia kamilifu ya Mungu. Kwa hivyo ni lazima wewe kama Mkristo, mtu wa Mungu, uelewe wewe ni nani. Uelewe Mungu amekufanya kuwa nini. Biblia inasema kwamba kwa wote waliompokea na waliomwamini walipewa uwezo kuwa wana wa Mungu. So it begins by you identifying yourself, who you are. Wewe ni nani? Maana ukijua wewe ni nani, hautabadilishwa na watu uanze kukaa vile wanavyotaka wewe. Kuna jinsi ambavyo Mungu amekuprogram na jinsi Mungu anatarajia wewe kama mwanadamu kuishi. And so you are getting your identity from God. Nataka nikuambia kwamba Ile kitambulisho chako wewe ni nani kinafaa kitokane na Mungu. Inafaa DNA yako uelewe inatokana na Mungu. Inafaa uishi kama jinsi ambavyo Mungu anakwambia. Using'ang'ane kuishi kama mtu mwingine. Using'ang'ane. Ndiposa kunakuwa na mashindano katika maisha haya, maana tunataka kuwa kama mtu fulani, tunataka kufanana na fulani, kwa sababu there's a lot of competition, kwa sababu watu hawako jinsi ambavyo Mungu amewaumba. Ni lazima uelewe wewe ni nani. Ndiposa hata kama watu watakuja kujaribu kukubadilisha uwe kama wao, hautabadilika, kwa maana unajua wewe ni nani na Mungu alikusudia wewe uwe vipi. Hilo ndio swali la kwanza ambalo unahitaji kujibu. Swali la pili, where am I from? Je, mimi nimetoka wapi? Mimi nimetoka wapi? Na tunapoongea kuhusu kule umetoka, we are talking about your source. Chanzo chako ni nini? Wewe katika maisha yako tunapokuona umetokea wapi? Where is your source? Ni vizuri kujua wewe umetoka wapi, kwa sababu pia unapokuwa hujui wewe umetoka wapi, inakuwa shida pia wewe kuelewa wewe ni nani, kwa sababu kuna connection ya kitambulisho chako na pale ulipotoka. Nataka nikuambie wewe ni mbegu ya Mungu, umetokana na Mungu, umetoka kwa Mungu, haukutoka hivi hivi mahali popote, maana umebeba kusudi la Mungu katika maisha yako. Kwa hivyo elewa hivi ya kwamba umetokana na Mungu, chanzo chako ni Mungu, mizizi yako ni Mungu. Elewa ya kwamba wewe umetokana na Mungu, wewe hukutokana na shetani. Na ndiposa tukakataa maisha ya shetani, tukaachana na dhambi, tukaachana na maisha yasiyomtukuza Mungu, maana tumejua ya kwamba sisi hatukutokana na shetani, tumetokana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So unapoishi duniani, tembea ukijua ya kwamba wewe umetokana na Mungu. Mbegu yako, uzao wako umetokana na Mungu, haujatokana na mwanadamu yoyote. Swali la tatu, why am I here? Ni kwa nini niko hapa duniani? Ni kwa nini niko hapa duniani? Ni kwa sababu gani uko hapa duniani wewe kama mtu? Na hii ndio inajibu lile ni swali la about the purpose of God in your life. Kusudi. Maana unapojibu hili swali ya kwamba kwa nini uko hapa duniani, basi utakuwa umejibu lile swali la kusudi la Mungu. Maana ni kusudi la Mungu linalojibu hili swali, kwa nini wewe uko duniani. Na tumefundishana kuhusu kusudi la Mungu sasa kwa muda wa vipindi kama vitano hivi sita kuhusu kusudi la Mungu, the intention of God. Kabla ya misingi ya ulimwengu, Mungu alikuwa amekusudia jambo katika maisha yako. Swali la nne. Swali la nne, what can I do? Ni kitu gani ninaweza kufanya? Ni kitu gani ninaweza kufanya? Wakati umeelewa ya kwamba ni kwa nini umezaliwa katika ulimwengu huu, basi Mungu akusaidie pia kuelewa ni nini ambacho unaweza kufanya katika ulimwengu huu. Wakati tunapoongea kuhusu kile cha kufanya katika ulimwengu huu, tunaongea about your potentials. Tunaongea kuhusu uwezo wako. Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya wewe kama mtu? Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya wewe kanisani? Nataka nikwambie kila mmoja wetu kuna talanta ama kuna uwezo ama kuna karama ambayo Mungu ameweka ndani ya mioyo yetu ambayo tunaweza kuifanya. There is something you can do as a person. Kuna kitu ambacho unaweza kufanya kama mtu. Wewe si bure. There is something, kuna uwezo fulani ambao Mungu ameweka ndani yako ambao unahitaji kutambua. Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya? Inawezekana huna pesa, lakini there is something you can do. Unaweza kufanya ambacho ni cha maana kuliko pesa. What are your potential? Ni kitu gani unaweza kufanya vizuri zaidi? Ni kitu gani ambacho unaweza kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uwezo ambao Mungu anakupatia God equips you for your assignment. Mungu amekupa kusudi la kufanya, na kwa sababu amekupa kusudi, atakupatia uwezo kwa ajili ya wewe kufanya lile kusudi. Na mara nyingi God has an assignment for each one of us. Na mara nyingine nimekuja kutambua katika maisha yangu, when we are talking about the assignment of a human being, kutenda lile kusudi la Mungu katika maisha ya mwanadamu, nimekuja kuelewa ya kwamba that your assignment is also connected to the things that you hate. Assignment yako na mission Mungu aliyokupatia duniani, mara nyingine unaweza kuitambua kwa vitu ambavyo unavichukia. Sasa nakupa clue. Vitu ambavyo unavyovichukia, vitu ambavyo huvipendi, vitu ambavyo vinakuumiza moyo, ni vitu ambavyo Mungu amekuumba ili uvirekebishe. Anything that causes pain to your life, you are supposed to create a solution. Na hii ni njia moja wewe kujitambua Mungu amekuitia nini. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo Mungu anatuallow katika maisha yetu tuvipitie, ili ya kwamba tukalete suluhisho, na si suluhisho kwetu sisi, tulete suluhisho pia kwa wengine. Vile vitu ambavyo vinakuudhiki, yaani hutaki kusikia. Kwa mfano, kuna watu ambao hawataki kabisa kusikia mtoto haendi shule. Ana mzigo, yani yuko juu chini, hata kama ni kutafuta, hata kama ni pesa kidogo yuko nayo, atahakikisha ya kwamba ule mtoto ameenda shule. Ama yule mtoto pengine amekaa pasipo chakula, pengine pasipo mavazi, na unasikia kusumbuka ndani yako na kusikia kusumbuka kwa sababu ya hali zile za watoto. Unakuta mtu anafungua ile tunaita nini? Zile nyumba zinaitwa nini? Home, zile orphanages. Umesikia eh? Ni kwa sababu kuna kitu ndani yake ambacho ameumbwa kukifanya, na kwa yale mambo ambayo yanamchukiza, kwa yale mambo yanayomuumiza, basi anajaribu kuyatatua. Bwana Yesu asifiwe. So hivi kwamba kuna maumivu ambayo unayapitia ambayo unafaa kutambua kwamba mojawapo ya wewe kufundishika katika yale maumivu ni kwa wewe kuanza kuleta suluhisho kwa maumivu unayopitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, God has created us to solve problems. Mungu ametuumba tutatue shida. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu ameniumba nitatue shida. Nasikiza, life is about solving problems. Maisha tunayoishi ni maisha ya kutatua nini? Shida. Maisha tunayoishi ni maisha ya kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho unachokifanya ni kutatua tatizo. Aliyeshona nguo ndiposa watu wakaanze kuvaa ni kwamba alikuwa anatatua tatizo la kuwa uchi. Aliyetengeneza unga wa sima na mitambo ya kusaga ni kwa sababu alikuwa anajaribu kutatua tatizo la kutokaa njaa ndiposa ule ugali. Sawa? So maisha ni katika hali ya kutatua matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So you've been created to solve problem. Hata kama wewe ni hujaendaga shule, nataka nikwambie kuna suluhisho ambalo unaweza kuleta kwa tatizo. Mgeukie mwenzako, mwambie haijalishi hata kama hujaendaga shule. Mwambie umeumbwa kutatua shida. Kwani what is business? Business is solving a problem of somebody. Biashara ni kutatua tatizo la mtu. That is business. Kumaanisha Wengine mnasema oh, hatuna kitu cha kufanya, hakuna pesa. Wacha nikupatie clue ya kupata pesa. Nikupatie clue. Kaa katika maeneo huko, angalia zile shida ambazo watu wako nazo katika eneo lako. Ukishajua kwamba ni tatizo gani ambalo linawapatia changamoto kila mara, tafuta njia ya kutatua hilo shida. Unapopata njia ya kutatua hiyo tatizo, basi tayari wewe ni mwanabiashara. Ha? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna baridi kali, wakati huo utaona kwamba pia wanabiashara utakuta ndio wataanza pia kuleta majaketi, sweta, si ndio? Kwa sababu ni majira ya nini? Wanajaribu kutatua tatizo la kusikia baridi. So unaweza kuangalia pale kwako karibu na wewe ni matatizo gani watu wako nayo, na unapojua ni tatizo gani, unapopata suluhisho tayari wewe unafanya biashara. Bwana Yesu asifiwe. Unaangalia pale mtaani, unaona watu wanasumbukaga, wamekula mikate, wamechoka kula mikate. Unaweza kuamua kuanza kuwatengenezea mandazi. Unajua mandazi uchoki kula kama si kama mkate, na si wengi wanapenda mkate. Na unaanza kuuza mandazi, unashtukia mandazi yako hayalali, yanaisha yote. Si ni biashara? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vitu tu vidogo vidogo tu unaweza kuangalia kwamba hao watu wanasumbukaga na kakiu kiu, maji kuomba, maji kuomba, watengenezee juisi, waanze kununua. Na hiyo ni bia. Kile ninachosema ni hiki ya kwamba life is about solving problem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nilioa mke wangu? Ni kwa sababu yeye ni jibu ya matatizo yangu. Bwana Yesu asifiwe. Usiniangalie hivyo, nimesema ni kwamba yeye ni jibu. Amekuja kutatua matatizo niko nayo. Na kama nyinyi hamna, Mungu awabariki. Mimi kuna matatizo niko nayo, lakini mke wangu amekuja kutatua. Umeelewa eh? Life is about solving a problem. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini mimi ni mchungaji hapa? Ni kwa sababu najaribu kutatua swala la mtu anahitajika kuwa mchungaji kuwahubiria. Maana ukiambiwa utakuwa mchungaji wa hili kanisa, unasema, wewe, shindwa, siwezi, siwezi. So chochote katika maisha unachofanya, mama, kijana, baba, is about solving problem. Lakini nakuombea Mungu akusaidie ya kwamba utasaidika uwe unatatua matatizo, isije kawa wewe ndio unaleta matatizo. Unajua kuna watu they are cause of the problem, yani wao wenyewe ni shida. Sasa sijui utajitatua vipi, because you yourself, wewe mwenyewe ni shida. Nataka nikuambia kwamba there's something you can solve. Kuna tatizo ambalo unaweza kutatua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unaweza kutatua. Sasa hiyo tulikuwa tunaongea about the potential. Okay, ya tano, swali la tano, where am I going? Je, unaenda wapi? Unaelekea wapi? Na hiyo inaongea about your destiny. Destiny yako wewe unapokuwa duniani hapa, ni wapi unapoelekea baada ya maisha haya? Unaenda kuwa wapi baada ya maisha haya? Your destiny. Elewa ya kwamba kuna destiny ambayo Mungu amekuwekea katika maisha yako. Kuna hatima ambayo ipo. Kuna mahali unapoenda. Elewa, baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo ni bora na ni mazuri unapokuwa na Yesu. Na hii ndio inatupatia matumaini baada ya mateso yote, baada ya kulia, baada ya huzuni zote, kuna mahali ambapo Mungu ametuandalia sisi kama wanadamu. Nataka kusema ya kwamba you are created for God. Uliumbwa kwa ajili ya Mungu. Haujajiumba, hukuumbwa ili wewe mwenyewe uwe ndio mtawala wako mwenyewe. Mungu amekuumba kwa ajili yake. Kwa hivyo anatamani na kutarajia ya kwamba Unapoishi maisha haya, chochote unachofanya utafanya kwa ajili yake, utafanya kwa ajili ya utukufu wake. So kila mmoja hapa tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Hatuko duniani kwa ajili ya mtu yoyote, tuko kwa ajili ya Mungu. Sasa nataka tusome katika kile kitabu cha Waibrania mlango wa 10 mstari wa 7. Waibrania mlango wa 10, Waibrania mlango wa 10 mstari wa 7. Hebrews chapter 10 and verse 7. Waibrania mlango wa 10 mstari wa 7. Huyu ni Yesu, mwandishi wa kitabu cha Waibrania anaelezea kuhusu kuja kwa Yesu na yale mambo ambayo Yesu alisema. Mstari wa 7 inasema, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, nifanye mapenzi yako Mungu. Naregelea, ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikwa, nifanye mapenzi yako Mungu. Kwa hivyo Yesu anashuhudia ya kwamba amekuja kwa sababu fulani, na anasema tazama nimekuja katika gombo la chuo kimeandikwa. Yaani katika kumbukumbu ya vitabu Yesu anasema nimeandikwa. Kwa hivyo kuja kwa Yesu ilikuwa si bahati mbaya ama ilikuwa ajali. Anatambua ya kwamba nimekuja maana kuna vitabu vimeandikwa kuja kwangu. Na leo nataka nikwambie wewe Mkristo ambaye unanisikia ya kwamba kuna kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili ya maisha yako. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa kwa ajili ya hatima yako. Haukutokezea kama ajali. Kuna kitabu kilichoandikwa kwa ajili ya kusudi la Mungu katika maisha yako. There is a written book for your life. Anasema tazama nimekuja katika gombo la chuo iliyoandikwa. Kwa hivyo unaponiona mimi Yesu nimekuja, nimekuja kwa sababu kuna kusudi la Mungu ambalo lilikuweko toka hapo, na Mungu tayari alikuwa ameshaandika. Ndiposa unaposoma Agano la Kale linatabiri, linaongea kuhusu Yesu kuja kwake hata kabla hajazaliwa. Si ni kweli? Nataka nikwambie kuja kwako duniani hakukuanzia leo. Kuna mambo ambayo Mungu amekuandikia kuhusu maisha yako. Kuna vitabu vilivyoandikwa kuhusu hatima yako. Kuna mahali ambapo Mungu ametamani ukafike. There is a book of destiny. Kila mmoja wetu hapa kuna kitabu kinaitwa kitabu cha hatima. Kuna mambo Mungu ameandika mama. Hauishi maisha yako katika kubahatisha. Hauishi maisha yako kama karata. Hauishi maisha yako kama tunasema nini? Zile vitu michezo za kubahatisha kama sport pesa. Maisha yako yamenakiliwa. Maisha yako yamenakiliwa na Mungu. Yesu anasema nimekuja kama jinsi ilivyoandikwa. Kuna vitu ambavyo Mungu amekuandikia mama. Mafanikio yako Mungu ameandika, baraka zako Mungu ameandika, kuinuka kwako Mungu ameandika. Nataka nikwambie kuna mambo Mungu amenakili kwa ajili ya maisha yako. Yesu anasema nimekuja kutimiza yaliyoandikwa. Anasema nimekuja kufanya mapenzi yako. Kwa hivyo kilichomleta Yesu duniani ni mapenzi na kusudi la Mungu. Na anasema nimekuja kutimiza kilichoandikwa. Sasa sijui kama umetimiza kiasi gani kwa kile ambacho kimeandikwa. Some of us, wengine wetu, kitabu chetu cha Destiny kiko na pengine pages 1000 yale Mungu ambaye amekuandikia. Lakini for sure kinachosikitisha, ungepewa kitabu chako ufungue leo uangalie hatua ulizopiga katika hatima yako, wengine tutajikuta tuko page 5.
Peji nambari 5. Kuna mambo mengi ambayo hayajatimia ambayo Mungu amekusudia katika maisha yako. Kwa hivyo nataka kusema hivi ya kwamba maisha yako yalipangiwa na Mungu. Yaani Mungu hakufanya vitu maisha yako yawe kubahatisha. Nataka nikuambie maisha yako si ya kubahatisha. Nataka kusema wewe si kitendawili wala wewe si fumbo. Wewe uko katika mpango wa Mungu, hata kama watu hawajakuelewa, hata kama watu wanakuchukia, hata kama watu hawakuelewi wanakuongea vibaya. Nataka nikuambie, you are the intention of God, you are the idea of God, you are the vision of God, you are the agenda of God. Wapendwa, nataka nikuambie wewe ni mtu wa maana, maana kuja kwako hivi Biblia nikakukumbusha, akamwambia Yeremia, kabla ya kuzaliwa nilikujua. Usipewe pressure na watu ambao, na most of us, unaona hapa kanisani hapa, sidhani kama kuna mtu over 90 years hapa. Kuna mtu ana miaka 90? Nyosha mkono. Nyosha mkono kama wewe ni miaka 90. Kama kuna mtu wa miaka 90 hapa, nyoshe mkono. Yupo? Miaka 90? 90? Yupo? Nimpe 1000. Bwana asifiwe. Na usibadilishe eti miaka 9 ukaweka 0. Hapana. Sikiza. Sasa ukiona mtu ambaye na miaka 90 kwa mfano, alizaliwa mwaka gani? 19 what? 19 what? 19. Wapendwa, kwani mlikuwa mnachukia mahesabu shuleni? Ai. Na Biblia ina kitabu kinaitwa Hesabu. Mtu ana miaka 90 amezaliwa mwaka gani? Ati? Jamani. Ati? 19 ngapi? 1930. Imagine, hakuna mtu amefikisha 90. Na unapata pressure, unakosa usingizi kwa mtu ambaye hata 1930 hakuwepo. Na Biblia inamwambia kwamba Yeremia, kabla ya kuzaliwa nilikujua, nikakuchagua, nikakufanya kuwa nabii wa mataifa. Nataka nikuambie kusudi la Mungu ni kubwa zaidi ya maneno wanayosema, maana hata kabla ya kutokezea na kuzaliwa kwao, Mungu tayari alikupangia, Mungu tayari alikuchagua, Mungu tayari alikupangia mambo ya kufanya. Kwa hivyo unahitajika kutembea katika kusudi la Mungu. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo Yesu anasema nimekuja kutimiza yaliyoandikwa. Na kuombea Mungu akusaidie unapoishi, unapoendelea kuishi hata mwaka huu, Mungu akakufunulie yale aliyokuandikia kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya jamii yako, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya huduma yako. Mungu akupe ufahamu wa kujua kusudi la Bwana katika maisha yako, maana wewe ni opinion ya Mungu, si opinion ya watu. Mungu hawezi kukuumba wewe apoteze muda wake ili uje uwe bure. Nilikwambia you are not created to escort others to their destiny. Haukuumbwa ili usindikize wengine, uliumbwa ili nawe ukaingie kwa hatima yako. Na kutangazia Mungu atakusaidia, utafika katika hatima yako. Haijalishi ni vizuizi gani vilivyoinuliwa na maadui. Nataka nikuambie hivi, maadui hawawezi kukuzuia. Biblia inasema, Zaburi akasema Daudi, waandaa meza machoni pa watesi wangu. Mama, usiwe na wasiwasi unapoona maadui wamesimama kinyume chako, ni kwamba Mungu anaandaa meza. Hakuwezi kuandaliwa meza kama hakuna maadui. The bigger the table, the many the enemies, and the bigger the miracle. Kwa hivyo maadui wako wanapozidi kuwa wengi, muujiza wako unazidi kuwa mkubwa. Wewe unasumbuliwa. Nishawahi kukuhubiria hapa ujumbe, nafikiri ni hapa ama ni wakati nikiwa online kwa corona, that enemies are necessary. Mimi nakueleza maadui wanahitajika. Nasikiza, singefika hapa nilipofika kama si maadui. Singeweza kujua kuomba kama si maadui. Singeweza kuinuka na kumjua Mungu kama si maadui. Singeweza kujua neno la Mungu kama si maadui. Kwa hivyo Mungu atatumia adui zako kukusukuma kwa hatima yako.
Kwa hivyo wache kulalamika sana. Mgeukie mwenzako mwambie acha kulalamika sana. Oh, maadui wamezidi. Maadui wanahitajika Bwana. Hata Yesu alihitaji maadui. Imagine wasingekuwepo, Yesu asingekufa na tusingeokoka. Nataka kusema hivi, maadui zako ni watumishi wa Mungu. Nasema maadui zako ni watumishi wa Mungu. Sikiza, hata shetani ni mtumishi wa Mungu. Ndiposa unamuua hafi. Mungu amesema kaa hai. Kwa hivyo badilisha maombi. Oh, nakuua shetani. Nakuua. Mungu hajamuua, wewe unamuulia nini? Anafanya kazi ya Mungu. Hai. Mungu mwenyewe amempa freedom, amemwacha. Oh, na kuchinja. Wewe acha maombi. Shetani anakuambia angalia mjinga huyu. Ananichinja na Yesu hajanichinja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani ni mtumishi mzuri wa Mungu. Na Mungu humtumia shetani kutusindikiza. My God. Shetani kama angejua Yesu akifa tutaokoka, tutakombolewa, asingekubali kuchanganya Judas amsaliti Yesu. Ashukuriwe. Nilikwambia hapa, the devil does not know everything concerning you. Usidanganywe kwamba shetani anajua kila kitu kukuhusu. Kuna vitu hajui ng'o. Wewe unafikiri shetani mjinga? Angejua Yesu akifa anapokonya ufunguo angekubali? Niko hapa kukwambia shetani hajui kila kitu. Shida ni umbea wako, unamwambia maneno mengi, wewe ndio unamuupdate. Unajua wengine tunampea shetani mawe, shika hili jiwe hili ndio nipige nalo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mara nyingine adui anaweza fikiria ndio anakupeleka kukumaliza, kumbe ndio umetokelezea. Walifikiri wakimmaliza Yusufu, wakimtupa kwenye shimo, akinunuliwa, hiyo story imeisha. Kumbe Mungu ameenda kuandaa kule, ameenda kuandaa ili kuwakuza na kuhifadhi taifa la Israel. Wakaenda kununua chakula kule, hawajui kumbe waliommaliza, kumbe ndio yuko hapo kuwasaidia. Na nakwambia hivi mama, usiwe na kinyongo, hata kama walikusema vibaya. Wakati Mungu atakupeleka kwa ikulu, wakati Mungu atakuweka kwenye kiti cha enzi, usiwachukie. Endelea kuwatenda mama, endelea kuwatenda mema, endelea kuwatendea mema, maana ni Jehova anayekupigania. Usilipize uovu kwa uovu, mwachie Bwana vita. Vita ni vya Bwana. Mungu akikusaidia, ukiingia ikulu, jamani, ukikutana na yeye, mnunulie juice, mnunulie chips and chicken. My God. Oh, Yusufu akawaambia, mlinipangia kunimaliza, lakini Jehova alinipangia mema. Kumbe haijalishi watu wanakupangia nini, kumbe haijalishi watu wanakufikiria nini, kilicho muhimu ni Mungu anafikiria nini kukuhusu, ni nini Mungu anachosema kukuhusu. God has the final say. Umeshasikia wimbo? Who has the final say? Jehovah has the final say. Who has the final say? Who has the final say? He turns our life. Anazungusha maisha yangu round and round. We, si. Mbona mnaimba kama mjui? Si tuimbe. He turns my life around. He turns my life around, around. Jehovah has the final. Jehovah has got the final say. Niko hapa kumwambia mtu, Mungu ndiye ana say ya mwisho. Watasema utatoboa, lakini Jehova anasema utatoboa. Wamesema wewe si kitu, Jehova anasema wewe ni wa maana. Wamesema utakufa, Jehova anasema utaishi. Wamesema hakuna mahali unaenda, nataka niseme Jehova amesema utafika. Kinachohesabika ni kile Jehova alichosema. Jesus has got the final say.
Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndio akisema amemalizana. My God, wacha wapange walichopanga ya kwamba watakumaliza, ya kwamba watakunyamazisha katika jamii yako. Alisema unajifanya fanya, tutakumaliza, hautaongea kitu. Na kwambia watashangaa, maana wewe ndio utakuwa nasema, wewe ndio utakaye, wewe ambao wanakukataa ndio watakao kukubali. Nataka nikuambie hadithi ya mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Jeptha. Alikuwa amezaliwa na mama kahaba kwa Biblia, na kwa sababu alikuwa amezaliwa na kahaba, watu wa Israeli wakamkataa Jeptha, wakasema ondoka hapa, mtoto wa kahaba, wewe ufai, ulizalika na kahaba. Oh, basi Jeptha akafukuzwa kwa sababu amezaliwa na kahaba. Wewe sikiza, kuna mambo katika maisha yako ambayo yanatokezea, si kwamba ulitamani yawe hivyo, si kwamba uliomba kuwa hivyo. Some of the things we find ourselves in, we are not the cause. Please understand me. Si mimi niliyetaka kuwa hivi, si mimi niliyofanya hivi, nilijikuta huko. Jeptha akajikuta amezaliwa na kahaba. Adu nini sasa? Don't condemn me. I found myself in that situation. Nimejipata huko, sasa nifanyeje? Wakamkataa, wakamfukuza, wakamwambia ondoka, akafukuzwa. Lakini wana wa Israeli wakawa wana vita na maadui zao, na hakuna yoyote Israeli angeweza kupigana kinyume na yale mataifa. Wakamtafuta Jeptha ambaye walikuwa wamemfukuza, ambaye walikuwa wamemdharau, ambaye walikuwa wamemsema vibaya. Wakamtafuta wakamwambia, njoo katuongoze na ukawe kiongozi wetu wa jeshi hili. Tukisoma Biblia tunaona Jeptha Mungu akamtumia kwa ajili ya kukomboa wana wa Israeli. Nasema hivi, waliokukataa, majira yanakuja, Mungu anaenda kuwafanya kukubali. Waliosema ya kwamba hakuna chochote unaweza kuwasaidia, majira yatakuja, watakuja kuomba msaada wako. Maana kuna wakati inabadilika, kibao kinageuka. Hata kibao cha Lazaro, unakumbuka Lazaro? Alikuwa maskini, alikuwa ombaomba, alikuwa anatupiwa makombo pamoja na mbwa, anakula tajiri, anajienjoy. Lakini alipokufa kibao kikageuka. Kumbe unaweza kuwa tajiri duniani, lakini mbinguni ukawa oh, ukienda huko wewe ni maskini. Kibao kikageuka. Yule ambaye alikuwa anakaa kuombaomba, yeye ndio alikuwa boss. Yule tajiri kule anachomeka, anamwambia Lazaro, ikiwezekana chovya tu kidole tu kwa maji hivi, uje tu niweke angalau niburudike. Sikiza, majira hubadilika. Nasema hivi, majira hubadilika. Niliandika kwa WhatsApp nikaweka post fulani nikasema hivi, ingawaje Sarai alikaa muda mrefu pasipo mtoto, lakini hakuzalika, hakufa akiwa tasa. Inawezekana majira yamechelewa mama, inawezekana kama Mungu amechelewa kujibu, but God is not too late, God is not too early. Mungu hachelewi wala hawai. He comes at the right time. God's time is the best time. Wakati wa Mungu ndio wakati uliofaa. He comes at the right time. Anakuja wakati ule unafaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena Biblia inasema kulia kunaweza kudumu usiku mzima, lakini furaha inakuja asubuhi. Bwana atakusaidia mama, hautalia milele kila siku. Kuna hata Biblia inasema kuna wakati wa kulia. Katika kitabu cha Mhubiri mlango wa 3, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kumaanisha mama, kama leo unalia, kuna majira ya kucheka yanakuja. Your time and the season of rising is coming. Do not give up. Usikate tamaa. Ni majira tu. Shida unazopitia ni majira tu. Magonjwa unayopitia ni majira tu. Kupungukiwa uliko nako ni majira tu. Kukataliwa ni majira tu. Mama, usife katika majira hayo. Prepare yourself for the season that is coming. Akamwambia Mungu katika Isaya, tazama nafanya jambo jipya, natenda jambo jipya. Akasema msiyakumbuke, msitafakari yaliyopita, tazama nafanya kitu kipya. You need to come out of your past and believe God for the new that is about to release in your life, maana umejua kusudi lake. Sijui kama mnanielewa nyinyi watu. Kai.
Sijui kama mnanielewa nyinyi. Oh my God. Nasema hivi, Mungu wetu Biblia inasema halali wala hasinzii. Anayelala ni wewe, anayesinzia ni wewe, lakini Jehova hasinzii wala halali. Kwake hakuna usiku, hakuna mchana. My God, hata wakati umelala watu wanakupangia maovu. Ya, naona. Mnamkumbuka Mordekai? Wangapi wanakumbuka Mordekai? Alipangiwa mambo mabaya na nani? Hamani. Wakakaa mkutano wa usiku, wakapanga jinsi watammaliza, wakasema vile watakavyo, wakatengeneza hata mahali pa kummalizia. Little did they know, walisahau kwamba wakati Mordekai amelala, Jehova Mungu wake hakuwa amelala. Ayubu akasema, najua mtetezi wangu yu hai, najua mtetezi wangu yu hai. Mama, kuna mtetezi ulio naye, kuna Mungu ambaye atakupigania, kuna Mungu ambaye atakutetea hata wakati hujui kinachofanyika. Usisumbuke kutaka kujua mambo yote watu wanaosema ama kukupangia. Kuna Jehova anajua kila kitu. Oh my God, usipate kuumwa na kichwa kwa sababu nataka kujua, nataka kujua, Mungu nionyeshe. Mimi siombi hayo maombi siku hizi. Mungu sitaki unionyeshe, maana utaonyeshwa ukose usingizi, utaonyeshwa pressure ipande, utaonyeshwa vidonda vitokezee. My God, wengine mngeonyeshwa mlipolala usiku, wachawi walipiga kambi wakazunguka nyumba yako usiku, wewe leo usingelala. Oh, nionyeshe, nionyeshe. My God, kuna Mungu asiyelala. Kuna Jehova ambaye anaona. Kuna Mungu anayeona, Mungu wa mbinguni. Sema kuna Mungu anayeona. Sema kuna Mungu anayeona. Sema kuna Mungu anayeona. Hata wakati mambo yanakaa wamelala, kumbe kuna Mungu anayeona. Kuna Mungu anayeshughulikia. Wakati Mordekai amelala hajui kwamba amepangiwa kifo. Lakini wakati ule ule wanampangia maovu. Upande mwingine, sema upande mwingine, Mungu anakosesha mfalme usingizi. Anakosa kulala usingizi. Anasumbuka. Anaambia wale watu wake, nileteni vitabu hapa. Leo nimekosa usingizi. Niteteni kitabu cha kumbukumbu, niangalie mambo ambayo watu wamefanya mazuri. Akaangalia, naamini kulikuwa na majina mengi katika kitabu cha kumbukumbu. Akapita, akapita, lakini alipoona jina la Mordekai akapiga full stop, akasema na huyu alifanyiwa nini? Sikiza, wakati Mungu ameleta majira yako akukumbukwa, haijalishi umezungukwa na watu gani, God can single you out in the midst of everybody. Mungu anaweza kukulocate, Mungu anaweza kukupiga tochi katikati wa watu maelfu. My God, God can locate you. My God, majira yako yakifika unaloketiwa. Maana majina yalikuwa ni mengi ya miaka mingi. Kwa nini tu aje kwa Mordekai? Sikiza, majira yake alikuwa amefika. Nilikwambia hivi, majira ya mama yakifika kuzaa na kusukuma, hata ukimwambia ati asisukume utampa gari, atakwambia kaa na gari lako, lazima ni push, maana nasikia machungu. Maana majira yamefika. Kama ni sokoni atapush, kama ni bafuni atapush, kama ni kazini atapush, popote pale, maana majira ya kuzaa yamefika. Na kuombea Mungu, majira yako yanapokuja hakuna yoyote atakaye kuzuia. Lazima ukazalishe kile Mungu alichoweka ndani yako. Maono na ndoto uliyokuwa nayo, hakuna yoyote atakayezuia, hakuna mchawi atakayezuia kile Mungu alichoweka ndani yako. It has to come to pass because he's Jehovah. Amen. Na Mordekai akakumbukwa. Mordekai akakumbukwa. Na Mungu akageuza kibao. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipopangia Mordekai kuuawa, ndipo hapo Hamani na familia yake waliuawa. Nataka kufanya tangazo hapa. Yeyote aliyekuchimbia shimo, Hilo shimo alilokuchimbia, maadui waliokuchimbia hayo mashimo, wao ndio wataingia kwa hiyo shimo, wao na jamii zao. Wewe hautaingia hapo. Mitego waliokuwekea kinyume na mume wako, kinyume na mtoto wako, kinyume na mke wako, hiyo mitego itawageukia. Mungu ataigeuza. Mabomu aliyokutupia yanaregeshwa, hayatalipukia upande wako, yatalipukia kwao. Unasikia? Maana Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atalipua juu kwa juu. Haijalishi ni mishale gani wamekutumia kutoka kwenyu nyumbani. Nasema hivi, Mungu ataregesha mishale. Anasema kwa neno lake Isaia ya kwamba no weapon that is formed against you shall prosper. Hakuna silaha itakayotumwa kinyume chako itakayofanikiwa. Kwa hivyo silaha inaruhusiwa kutengenezwa, lakini atahakikisha silaha haifanywa nini? Haifanikiwi. Wanaotengeneza mitambo ya kutengeneza silaha kinyume nao, ninawaambia waendelee. Kile wanachokupangia ninawaambia waendelee. Maneno wanaokuwekea ya uongo waendelee. Maneno wanayokusingizia waendelee. Lakini niko hapa kutangaza kama mtumishi wa Bwana, neno la Bwana linasema kila silaha inayofanyika kinyume na wewe, kinyume na wewe, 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 hiyo silaha haitafanikiwa. Mpe Yesu makofi. Haitafanikiwa. Haitafanikiwa. Maana wewe si mtu wa kawaida, wewe umetoka mbali Bwana. Mungu alikujua hata kabla hujazaliwa. Mimi sikujui wewe, kuna Jehova anayekujua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Mungu anayeshikilia maisha yetu wapendwa. Kuna Mungu anayeshikilia maisha yetu wapendwa. Tunaposoma kitabu cha Luka, twende kitabu cha Luka. Luka mtakatifu. Luka mtakatifu. Mlango wa 17, mlango wa 4 mstari wa 17 hadi 21. Luka mtakatifu mlango wa 4. Luka mtakatifu. Luka mtakatifu mlango wa 4. Mlango wa 4 mstari wa 17. My God. Huyu ni Yesu. Ametokea katika sinagogi. Na walikuwa wana mazoea nyakati hizo Israel. Mtu angesimama kwa sinagogi akasoma ile Torati zilizokuwa zimeandikwa. Wajua wakati huo Biblia ilikuwa bado haijafunganishwa ikawa Biblia. Zilikuwa ziko katika zile nyaraka ama scroll. Biblia inaongea kuhusu Yesu. Mstari wa 17. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Sema akatafuta mahali. Sema akatafuta mahali. Kiingereza inasema nini? And he found a place. Inasemaje Kiingereza? And he found and he found the place, not a place. And he, kwa wale wanajua Kiingereza wanajua. And he found the place. Akapata mahali. My God. Akapata mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Sikiza. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Ona hii scenario.
Amechukua nyaraka, amesoma kitabu cha Isaia. Baada amemaliza, akaregesha kitabu, akarudi kukaa. Biblia inasema kila mtu akakazia macho Yesu. Wakaona hii nayo hatujaona sampuli hii. Wakamkazia macho. Mstari wa 21 akasema, akaanza kuambia. Yaani unajua umesoma umemaliza, akafunga, akarudi akakaa kimya. Kila mtu amezuba. Kila mtu anamwangalia nani? Anamwangalia nani? Yesu yuko kwa hekalu, amerudi amekaa. Kila mtu anamgeukia Yesu, anamwangalia kwa kile alichosema. Yesu akasema hivi, akaanza akawaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakashuhudia wote, wakastajabu maneno ya neema iliyotoka katika kinywa mwake, wakisema, huyu si mwana wa Yusufu? Maana hichi kitabu walikuwa wamezoea kusomewa kawaida, lakini Yesu aliposoma kukawa na utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Aliposoma kukatokea utofauti kabisa. Akasema, leo maneno haya yametimia machoni penyu. Biblia inasema Yesu akasema, na akatafuta hapa mahali akapata. And he found a place. Akapata mahali palipoandikwa. And he found a place. Nataka kukuambia leo hivi, there is a place where you are found in the purpose of God. Kuna mahali ambapo umepata katika kusudi la Bwana. Biblia inasema Yesu akapata mahali palipoandikwa. Maana nimekuambia mambo yote yameandikwa mama, na kuombea Mungu akupe ufunuo utambue ni wapi utakapopatwa palipoandikwa habari zako. Yesu akapata, na alipowasomea wote wakazubaa. Ninaona Mungu akikuandaa kuandika vitabu ambavyo watu wanahitaji kusoma. Hivyo vitabu sio yote atakayeandika, ni wewe. Ai. Nasema hivi, kuna vitu Mungu ameweka kwa ajili yako. Wakamtazama wakashangaa, na akasema haya maneno yaliyoandikwa haya leo ni life. Yaani anawaambia hivi, haya maneno mlioandikiwa kuhusu huyu mtu basi ni mimi. Naomba Mungu akupatie ufunuo wa kutambua kilichoandikwa kwa ajili yako katika ulimwengu huu na kusudi la Bwana, ndiposa ukasimame na ujasiri. Na hapo ndio utasoma baadaye wakakasirika na yeye. Kuna wale walishangaa baada ya pale tu wakamchukua wakampeleka ati kumtupa, kumwangusha kwenye ile cliff. Lakini Biblia inasema Yesu akapita tu katikati yake yao na akaenda. Kama kuna kitu shetani hataki ujue ni kusudi la Mungu maishani mwako. Kama kuna kitu anaogopa ni kusudi la Mungu ndani ya maisha yako. Sikiza, kusudi la Mungu hakuna atakayelizima. Mungu alimleta Musa kuwa mkombozi wa Israeli. Wakati amezaliwa, sheria ikatokezea ya kwamba watoto wote wa kiume wauawe. Lakini maana Mungu ni Mungu wa kusudi, na Mungu hawezi fanya kitu bure. Mungu hakuruhusu Musa kuuawa, maana lengo ilikuwa ni kukomboa wana wa Israeli. Mungu akafanya njia. You know, sometimes God can use your enemy. Ndio niliwaambia hawa maadui ni watumishi pia wa Mungu. Aliyetaka kummaliza ndio aliyempeleka shule, ndio aliyemnunulia chakula, ndio aliyemnunulia pampers, tena kamlipa mamake mshahara. Imagine mama yako anakunyonyesha na analipwa. Ni wangapi hapa mmenyonyesha mkalipwa nyinyi? Watoto wenu, hata mume wako alikulipa? Hakuna. Wewe usicheze na Mungu, wewe usicheze na Mungu. Maana Mungu anaweza fanya adui awe mjinga. Unalipa mtu, Ya mtoto. Na unafikiri angeenda kule ati kunyonyesha peke yake? Si anapoa vizuri kule, anakula chapati, anakula kuku, anakunywa juisi, ama alikuwa apewe juisi, anatoka akiwa ameshiba na anafikiri kingine anabeba na tena analipwa. Imagine. Wewe sikiza, shetani ni mjinga. The devil doesn't know everything concerning your life. Shetani hajui kila kitu kuhusu wewe. Maana angelijua huyu Musa ndio atakuja kuondoa wana wa Israeli, asingekubali kupokelewa kwa Farao. Maana alikuwa hataki watoto wa kiume. Mahesabu ya Mungu hakuna mtu awezaye. Tunaweza kukuona leo hivi tukakucheka, lakini hatujui after 2 years utakuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miaka 2 tunaweza kukushangaa. Wewe ambaye ulikuwa ni ombaomba, tusikie wewe siku hizi ndio unapeana watu mikopo, maana Mungu amekusaidia. Sijui kama unajua kwamba kuna hali ambazo Mungu saa nyingine hutupitishia pia, ili anapotuinua tusisahau tulitoka wapi. Sijui kama mnanielewa. Kuna watu wamepitia in poverty, yani umaskini, mpaka ukishika unasikia nimeshika umaskini. Huu ni umaskini huu. Na Mungu hakukupitisha pale hivi hivi, umesota kimaisha, ili wakati Mungu akikupeleka kwa ikulu utakumbuka pale ulipotoka. Unajua shida ni kwamba wengine wakiinuka sana hata salamu hamsalimii watu tena. Bwana asifiwe. Ume upgrade. So some of the things Mungu ameruhusu ni kwamba ili anapokufikisha pale juu akukumbushe, Bwana ulitoka kule. Unajua kukaa uchi ni nini? Unajua kuvaa nguo mpaka ile pauke, yani unajua ile ni fua, inaitwaje fua kauke ama inaitwaje? Ha? Kauka? Ha? Kauka nvae. Yaani kale ka best Sunday best kako ndiko hako lazima ukaoshe kakauke, ndio katie pasi ndio ung'are nako. Nataka nikwambie ni majira tu. Sema ni majira. Sema ni majira. Kuna wakati itafika utakuwa nazo nyingi hata ujui, yani unavaa hata mwezi ukumbuki ulivaa ipi. Na itafika mahali pia Mungu atakusaidia utabariki wengine na nguo. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi ambao Mungu amewabariki na nguo na haziwatoshi, acha nisaidie watu. Kuna wengine wako na nguo na haziwatoshi, na hata ukikaa mpaka next year unajua haiwezi kukutosha. Hata ukipunguza kilo haiwezi kukutosha, na umeziweka tu hapo. Sikuombei vibaya wala siombi panya apite, lakini nakupatia taarifa, wewe rilizia watu, wabariki watu, wapatie tu nguo. Ai, mbona mnanikasirikia tena? Pastor, kwani uliona wardrobe yangu? Mimi sijaona, mimi nasema kama kuna nguo kweli na hazikutoshi, si ubariki wengine ambao wanaweza vaa hizo nguo. Kwani hujashangaa kuna siku ulinunua kiatu, hicho kiatu ukakiona ukajilazimisha ukaona kinakutosha. Alafu uliponunua, ulipofika nyumbani baadaye ukijaribu hakikutoshi. Usiregeshe dukani. Hicho kilikuwa ni cha mtu. Muulize Mungu, niambie hichi kiatu kilikuwa cha nani? Umpelekee hicho kiatu. Unang'ang'ana, oh, fundi ataipanua sijui hiyo sole. Hakuna kupanuliwa sole. Kiatu lazima kikae original vile kilikaa. Oh, mkuu wangu sijui ni mkubwa. Peana kiatu. Naona watu wasemi amina, wamenikasirikia. Wamenikasirikia kabisa. Kwani mko na viatu vingi eh? Ha? Handbag mingi. Na kuna handbag hata mwaka mzima hujaitumia, unamwekea nani? Hebu muulize mwingine, hiyo handbag umemwekea nani? Si upeane tu mama. Hebu mwambie si upeane. Pastor, si ulikuwa unafundisha kuhusu kusudi la Mungu? Sasa handbag, acha. Unajua pastor unaharibu ujumbe. Siharibu ujumbe. Ni mojawapo ya kusudi la Bwana pia. Amen. Amen. Do you know you can serve God by serving others? Unaweza kumtumikia Mungu kwa kutumikia wengine. Nitawafundisha siku nyingine jinsi ya kumtumikia Mungu. Maana sisi tunafikiri kumtumikia Mungu ni kushika microphone. Umekosea. You can serve God in your own capacity by serving people. Na hiyo ndio watu wataki. Kila mtu anataka kuwa bosi, Boss. Hallelujah. So Yesu akawaambia, siku ya leo haya mambo yametimia. Yale ambayo mmekuwa mkisoma, nataka niwaambie mimi ndio mwenyewe, mimi ndio mwenyewe mwenyewe. Unajua katika movie kuna wale wanaitwa mwenyewe mwenyewe. Mimi ndio actor sasa. Akafunga kitabu, hakuambia chochote, wakajaza. Kila mtu akamkodolea jicho. Maana alitafuta mahali pameandikwa kumhusu. Nataka kusema hivi, wakati utaanza kutembea katika kusudi la Mungu, utakapotambua nafasi Mungu aliyokupatia, watu wataanza kukutafuta. Alo. Alo. Haya, wacha tuendelee. Sasa nataka kusema hivi kwa haraka, mambo matano ambayo ni makubwa katika kusudi la mwanadamu. Kwa nini Mungu alikuleta katika ulimwengu huu? Tutaenda tu kwa haraka tumalizie ili somo, ili from next Sunday tujifundishe kitu tofauti. Number 1, kusudi kubwa la Mungu kwa maisha ya mwanadamu. God created you for intimacy and worship. Kitu cha kwanza Mungu aliumba mwanadamu, sababu kusudi kubwa la Mungu kuumba mwanadamu ni kwa sababu ya upendo wake na wewe, ili upate kumwabudu, ili uwe na uhusiano na yeye. So you are created to have a relationship with God. Uliumbwa ili uwe na uhusiano na Mungu. Mungu alipokuumba wewe mwanadamu, alichokuwa anatafuta ni kuwa una uhusiano na wewe. He was looking that you may worship him. Ndiposa kitabu cha John 4:23 hatutasoma, lakini nasema hivi ya kwamba Mungu anatafuta watakayemwabudu yeye katika kweli na katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu mwenyewe anatafuta watakaomwabudu. So you are created to worship God. Uliumbwa ili umwabudu Mungu na uwe na uhusiano na yeye. Hicho ni kitu kikubwa sana. Hata kando na shida uko nazo mama, najua una shida, lakini usisahau umeumbwa ili uwe na uhusiano na Mungu. Kuna uhusiano ambao Mungu anaotafuta ndani ya maisha yako. Kando na changamoto na mapito ulio nayo, God wants a relationship with you. Mungu anataka kuwa na upendo na moyo wako. That is number one. Number two, God created you for fellowship. Ya pili, Mungu alikuumba kwa ajili ya ushirika ama ushirika na familia yake. Tumeumbwa ili tuwe na ushirika, mpendwa, mimi na wewe. Mungu ametuumba. You know, we are created, we are beings of relationship. Sisi ni viumbe ambao ni va mahusiano, na hatuwezi kuishi pasipokuwa na mahusiano mmoja na mwingine. Mungu akakuumba ili tuwe familia, mimi na wewe leo ni familia. Kuna ushirika ambao Mungu ametamani kwetu sisi, kushirikiana, kupendana, kutiana moyo, kushikamana, kukaa kitu kimoja. Hilo ni kusudi la Bwana. Na ukisoma kile kitabu cha Waebrania 10:25, andika tu Waebrania 10:25, anasema tusipuuzie kuja na kule ushirika wa wapendwa. Kwa hivyo ushirika wa wapendwa uko na sehemu yake. So umeumbwa ili uwe na ushirika. Kama vile ambavyo tumekuja Jumapili, huu ni ushirika. Unampendeza Mungu kukaa pamoja kama kanisa. Inampendeza Mungu kukaa pamoja katika upendo, katika kumwabudu yeye, katika kusikia neno lake. So Mungu ametuumba ili tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo Mungu ametuumbia ni kwamba God created us to be disciples. Kwa maneno mengine, Mungu ametuumba ili tuwe wanafunzi. Na ametuumba tuwe wanafunzi ni kwa sababu Mungu anataka maisha yetu ya kiroho yakue. Mungu hasingependa tungekaa tubakie tukiwa watoto kila siku wa kiroho. Mungu anataka tukue. Mungu anataka tumjue zaidi. Kwa hivyo sisi ni spiritual beings. Ni watu ambao tumeumbwa ili tumjue Mungu na tukue. Utasoma kwa wakati wako Waibrania 6:1. Naenda tu kwa haraka. Waibrania 6:1. Kwa hivyo tumeumbwa ili kwamba tuwe wanafunzi wake, tukue kiroho, tukomae. Namba 4, 4. God created us for ministry. Mungu, kusudi kubwa mojawapo ambalo ametuumbia ni kwamba alituumba kwa ajili ya kufanya huduma.
Na siku ingine nitakufundisha kuhusu huduma, maana huduma si vile tumefikiria. Sijui unaelewa huduma kama kitu gani wewe? What is ministry? Huduma ni kitu gani? Nataka kupatia simple definition about ministry. Ministry is anything that you do in order to advance the kingdom of God. Huduma ni chochote unachofanya kwa ajili ya kupeleka ufalme wa Mungu na ajenda ya Mungu mbele. Chochote utakachofanya, hata kama ni kufagia kwa ajili ya ufalme, ni huduma. Hiyo shida ni kwamba unangoja microphone. Hata kama ni kuosha choo, umekuja kuosha choo ya kanisani, ni huduma hiyo. So huduma ni chochote unachofanya kwa ajili ya kupeleka mbele ufalme wa Mungu. So kuna vitu ambavyo vina entails ufalme wa Mungu, na hatuwezi kuongea, ni vingi, tutakuja tujifundishane ni jinsi gani tunaweza kumtumikia Mungu na kufanya huduma. Wewe si lazima uimbe hapa, si lazima uhubiri hapa, lakini nataka utambue ya kwamba wewe pale katika udogo wako ulipo kuna kitu unaweza kufanya. Nitakuja nikufundishe. So Mungu ametuumba tufanye huduma. Mungu ametuumba ili tufanye ufalme wake uende mbele. Unaweza kumhubiria mtu ukamwambia Mungu kuhusu habari za Yesu. Unaweza kumpatia mtu matumaini ambaye amekata tamaa na amechoka. Hiyo ni huduma mama. Unaweza kusimama na mtu anayepitia mambo magumu. Hiyo ni huduma mama. Unaweza kuamua kusimama na kazi ya Mungu, kumtolea Mungu, kujenga jengo hili umbali huu tumefanya, ni huduma tunayofanya. Inawezekana hujashika microphone, lakini kuna huduma kubwa umefanya. Mawe haya, nguzo hizi zimeinuka, ni kwa sababu umefanya huduma. This is ministry. Na hilo ndilo kusudi la Mungu katika maisha. He created us to do ministry. Alituumba ili tufanye huduma. Na huduma ni chochote kinachofanyika kwa ajili ya kupeleka ufalme wa Mungu na ajenda ya Mungu mbele. Number 5, God created us to reflect his image. Mungu alituumba ili tuonyeshe na tudhihirishe uweza wake na sura yake. In other words, you are created to rule. Uliumbwa ili utawale. Uliumbwa ili utawale, mpendwa. Katika eneo lolote la maisha yako, Mungu ametamani utawale. Mungu ametawala, ametamani ukatawale katika eneo lote la maisha yako. Na ninaamini ya kwamba unapojua makusudi haya makubwa maishani mwako, hautakaa katika kubahatisha. Hakuna kitu kizuri kama kufanya kusudi la Mungu. Nafurahia kufanya kusudi la Mungu. Kama
Katika maisha yetu. Hii ni mojawapo. Nachofanya hapa ni mojawapo ya kusudi la nini? La Mungu. Na hiyo ndio inaleta furaha katika maisha yangu. Ninapofanya kile Mungu amenitia, ninachofanya wakati ninapofanya kile Mungu amenileta nizaliwe kwayo, nasikia amani sana. Yaani ni kama umenipatia kitu kikubwa sana. Ninapoona watu wa Mungu wamesaidika, ninapoona mtu akiwa amevunjika moyo, aliyekuwa analia anaanza kucheka, mimi nafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ninapoona kwamba ulikuwa unanyong'onyea lakini sasa umesimama upright, nasikia kutiwa moyo. Ninaposikia unapitia kipindi, nasikia kuumia, maana it's connected to my assignment. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kinachonipa furaha mimi katika maisha yangu ni kutembea katika kusudi la Mungu. Na ninaamini kila mmoja wenu hapa kuna kusudi ambalo Mungu amekuitia. Na usiseme wewe ni mdogo ati wewe una kusudi. Yeremia alikuwa mtoto mdogo, lakini Mungu alimwambia nina kusudi, nimekuitia. Kila mmoja hapa kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake ili ya kwamba akatembee katika ushindi, akatembee katika uweza wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka kuwatia moyo na kumalizia ujumbe huu ambao tumefundishana kama kipindi cha 6, na Kuna jumbe nyingi sana ambazo nimeweka katika YouTube kuhusu the purpose of God. Unaweza ukaenda pale ukaangalia ukasikiza tena na tena na tena na tena na ukajifundisha mambo kuhusu kusudi la Mungu. Nataka kusema ya kwamba sisi si ajali, sisi si bahati nasibu, sisi si loto. Tuko kwa ajili ya kusudi la Mungu, kila mmoja wetu. Na haijalishi pengine hauna sura nzuri, ishu si sura nzuri, ishu ni kusudi la Mungu. Inawezekana hauna sura nzuri, lakini uko na kusudi la Mungu. Inawezekana hata kutembea kwako, unajua kuna watu hawatembeagi vizuri, na mwingine hata anakwazika na huyu anatembeaje. Wewe sikusumbue, maadamu amebeba kusudi la Mungu, hata kama anatembea kama bata, si lakini anatembea. Ama unatakaje? Ama unatakaje? Kusudi la Mungu ndio zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kufikiria yule ambaye siye, kumbe ndiye. Yule unaona kwamba hata kusaidia huyo ukashangaa ndio akawa msaada kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Mungu anafanya kazi yake na makusudi, na yeye si mwanadamu. Kwa hivyo nataka kuomba na wale ambao wananifuatilizia katika Facebook Live, alafu tukaweze kumalizia na kutia moyo wakati huu unaponisikia ya kwamba Mungu anakusudi na wewe, na Mungu hajamalizana na wewe bado. Kuna kazi anayoifanya kwako, kuna kitu anachokifanya kwako. Wewe si ajali, wewe ni kitu ambacho Mungu ameumba. Hata kama watu hawakuelewi, lakini umebeba chapa ya Mungu, umebeba sura ya Mungu. Na kuombea unapoishi maisha haya duniani, usiishi maisha ya hasara. Anza kufanya kusudi la Mungu na kuombea utambue kusudi lake alilokuleta katika ulimwengu huu. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ambaye ananitazama. Ninamuombea kwamba Mungu kamtie nguvu. Naomba Mungu kamsaidie. Naomba Mungu kainue moyo wake ya kwamba atatembea katika kusudi lako, hataishi maisha kwa kubahatisha. Maana Mungu haukumuumba kwa kubahatisha, ulimaanisha. Haukumuumba kama experiment, ulimuumba ukimaanisha. Ninaomba ukamsaidie na kumtia nguvu. Haijalishi ni mambo gani anapitia, lakini Mungu muhifadhi na umweke katikati ya uharibifu. Ninawabarikisha wote katika jina la Yesu nimeomba. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Tunapomalizia maneno haya, nataka nikwambia kwamba kusudi la Mungu ni kubwa kwako. Unaweza kuangalia video zangu za YouTube, Pastor Samora Kitengi, utaona kuna mahubiri mengi ambayo unaweza kujifundisha pia pale, na ukumbuke kusubscribe na Mungu atakubariki sana. Otherwise, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, akulinde na janga la corona, akufiche katika uwepo wake. Ubarikiwe na familia yako. Kwa Kristo Yesu nimeomba. Amen. Patie Yesu makofi.